Baraza la Sanaa Tanzania BASATA lilimtaka mkongwe wa muziki wa Bongo Flava 20% Music kufika ofisini kwao April 21 ambayo ni siku ya Jumanne ya iliyopita, kwa maana ya ni taarifa ambayo ilitolewa na tarehe 17 mwezi wa 4, wakimtaka na 20% afike aitikie wito pale BASATA, na hatimaye mkongwe huyo wa Bongo Flava 20% amefika pale, na katika yale ambayo aliyazungumza huko ndani wamemwelekeza jinsi gani ambavyo anatakiwa kuhakikisha kwamba kazi zake ambazo anazifanya basi zinakuwa katika mlengo sahihi ama katika usanifu ambao unakuwa unaeleweka, lakini pia kumpongeza pia kile ambacho anakifanya na akitolea mfano kwamba yeye anajua watu wengi wakiitwa pale basi aidha ni mtu ambaye ametoa nyimbo yake ambayo inakuwa imekiuka maadili na haileti elimu katika jamii, lakini yeye yote kwa yote kikubwa alichoitoa pale ni kuhakikisha kwamba kazi zake ambazo anazifanya zinatambulika zaidi. Sasa huyu hapa msanii 20% akizungumza alipoitwa na Baraza la Sanaa maarufu kama BASATA. Huyu hapa akieleza sababu za kuitwa.
Kama wazazi wetu sisi wanamuziki, maana Baraza la Sanaa na sisi wanamuziki, kama nilivyosema pale mwanzo, sisi wanamuziki hawa jamaa ndo kama wazazi wetu. Wakiwa wanakuita lazima uache shughuli zako uje kwanza, hata kama kutakuwa na udhuru utaweza kusema, lakini unakuja ili ujue nini tatizo. Na nafikiri habari iliwashtua watu wengi, kwa sababu wengi hawakuzoea kusikia mimi nikiitwa na BASATA. Na inapoonekana mara nyingi watu wengi wanaoitwaga huku kwa ajili hata ya kuimba matusi na kuimba nyimbo zisizokuwa na maadili, kitu kama hicho. Lakini tofauti, mimi nimeitiwa vitu vingine kabisa. Nimeitiwa kwanza kuuisha usajili wangu, kwa maana kuweka mambo ya usajili sawa sawa, lakini vile vile kupeana mifumo jinsi gani ya kuweza kuielimisha jamii kwa njia nyepesi. Yeah.
Oh yes, huyo ni 20% ambaye ametoka kumsikia kwa kile ambacho amekizungumza. Lakini ukimzungumzia na 20% kwa sasa hivi yuko na kazi zake tatu, kwa maana ya wimbo wake unaitwa Umri, amemshirikisha EBL Dracula pamoja na P Mawenge Zaidi, bila kumsahau 16, na official video tayari iko pale YouTube channel yake. Lakini pia akaja kuachia wimbo wake unaitwa na Habari Huru, yuko na EBL Dracula, pia ni sehemu ya kazi zake ambazo zinafanya vizuri sana, ilitoka wiki mbili zilizopita. Lakini akaja kuachia wimbo wake huu unaitwa Barua, siku moja tu baada ya kuambiwa kwamba anatakiwa kuwasili pale BASATA, na hatimaye ameyazungumza hayo. Kwa hiyo kikweli imekuwa ni jambo jema sana kuona kwamba anachokifanya pia imekuwa ni chenye kugusa jamii kwa namna moja ama nyingine.